Haya. So unajua tumewamalizia appetite wenye mmeochi, lakini najua mmekuja hapa mkitaka kuhakikisha ni nini hiyo kwanza nini. Sasa nilikuwa nimepumua, lakini venye nilisema in 2 3 1 action, kamera ikazima. So msijali, msinipige mawe jamani. So are you ready?
I'm ready. No, uko wapi kwanza?
Are you ready? Sasa are you ready now?
Uko na furaha
Eh?
Yaani uko na furaha bro, sijai kuona hivi.
hadi unachanganyikiwa.
Si mboga ni safi.
Uko sawa?
Alafu sasa mbona nikose kuona furaha?
Ah, kuwa na furaha.
Wewe umeacha Shamwe.
Kuwa na furaha.
Ah, relax. Story yangu na leo ni siku yako bro. Story ya Shamo achana nayo.
Mgeni anatoka ndani ya gari tafadhali.
Haya, sasa. Haya. Uko ready hapa? Wanakaribishaje mtu?
Sisi tunangoja.
Sijui tumwende, sijui tuende
Ama niende nikuje kama nimembeba.
Ndio tunashangaa si uende.
zile za
Shida si unaona ni mkubwa, naweza anguka.
no, hii leo ulitafuta, lakini hapo utamweza.
Naweza anguka. Naweza anguka. So, ako kwa.
Enda mbebe gongo ukuje. Ama tumwende zile za
Tena kipi tena nishafika tena ng'ombe ya gongo.
ala.
Fanya aje? Unaona idea mzuri. Enda umbebe, ukuje naye. Unaona? Kama unaona.
Wewe wacha kutaka kuniaibisha mbele ya kamera, nikimbeba nifike hapa nianguke.
Na by the way hujakula.
Kwani hukumpima weight?
Haya, sasa guys, by the way, hii decision ambayo nimemake ni decision yenye najua iko right na ni mtu mwenye mimi mwenyewe napenda kutoka ndani ya roho yangu.
Nilikuwa nimesahau.
So tetesi na nini na nini tuache. So be ready. Yeah, in 3 2 1 0. My new girlfriend. Ngoja sitaki.
Ay, unatupea hamu bana.
Bana sisi tunangoja bro.
Eh?
Azia, kuwa hapa. Kuja hapa. Kuja hapa.
Unatupea hamu. Hey.
Kuja hapa hivi. Simama hapa, hapa. Nataka kukaribia. Nikisema in 2 1 3 action unakuja, lakini kuja ukiwa unatembea vi sex sex, wasianze kukutusi.
Usiangalie nyuma.
Ndio tuseme wewe na yule hujui kutembea.
So ngoja.
Enda kuja hapa hivi.
Kuja hapa. Huko watakuona.
Msongesheni hapa tafadhali.
Before ufike.
Hapa.
Eric toka.
Haya. Ni mimi. Akikuja utanisongea kidogo kama mke wangu akaniambia.
Haina shida bro.
Nini, yani
Haina shida.
Haya.
respect.
Sasa hii ni ile ya serious by the way. Ngine nilikuwa na joke.
Watu wamengoja.
So
Tu.
wewe ni wako. So mimi ni introduce.
Ni ara usikie hata nimeanza na tu. Ni hata.
Haya.
3 au si wangu.
3. Wacha kuniangalia mnafanya na shy.
Hadi yeye mwenyewe anashai tafadhali.
Sawa, tumeacha basi.
Haya, sawa.
Natuweka.
Haya. Ah, wewe kuja tu.
Tazalia hapa kwa kamera. Ai.
Ah, wewe hawezi muita hivyo bwana.
Haya, by the way. In 3 2 1 0. Kuja sasa. Kuja nikuhug. Ah, wewe sema upige manduru.
Mimi nakula raha zangu hapa nyuma.
Kuja nikuhug, kuja nikuhug. Ama ni mbebe.
Mubebe.
Ama ni mbebe. Sasa huyu ndio bibi yangu.
Hey, guys, hey, congratulations guys.
My new wife.
Congratulations.
Wewe unatetemeka nini?
Hala.
Relax. Najua kuhug. Najua kuhug. Sasa awaangalie. Na ujue hapa kama uko na sura mbaya unatusiwa. So hiyo kaa makini.
Unatusiwa.
Uvumilie, kile utafanya ni uvumilie. Ulinde ndoa yako.
Bachana kaa fiti bro.
Aka poa.
She's fine.
Ah, sasa ndio huyu. Ate hi babe. Ende sauti yako ashajua. Simama hapa. Simama hapa, sauti yako ashajua. So ulikuwa umeniacha. Sasa
Mlikuwa mmeachana?
Kuna kamera hapo.
umeniacha.
Kwani tunajuana?
Ni chungu.
Ai.
Sasa mbona alikuwa ameniacha?
Hebu kwanza tuambie.
Anayepinga na ainue mkono juu.
Mwenye anapinga hii. Wacha nikwambie, niko na kesi na wewe.
Ushaanza kesi bro.
Na nani?
Kuna mtu aliniambia uko kwake venye ulikuwa umeniacha.
Bibi ndiye amefika kwa boma. Okay,
Mimi.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
So guys, mko fit, mnapumua? Ah, delete your comment yako ya matusi basi. Isaidi jengi. So
Finally.
Brolin is here now. My wife.
Back.
My sweetheart.
Like she never left. You look good together, by the way.
Hajasema kitu.
We look together.
Now, you look good.
Nimekonda, wamenitusi venye natoshea bwana, rudi kwa nyumba unipikie.
Hata umenona mara that.
Rudi kwa nyumba unipikie bana. Nilikuwa nimekumisa. Hebu kwanza ni hug tena mara nyingine. Acha tu ni feel. I'm feeling the Wacha uniwekee hivyo. Unaona mpaka
Nataka tusikie kenye unaongea.
Yeah, so guys, Brolin is here.
I know you are so happy.
I'm happy.
Hata umenona. Umenona na saa dakika.
Wewe hajanaona.
So, ona. Yeah, talk to your people bwana.
Hey. Tumengoja hii siku lakini imecome through.
Atuambie kitu.
Yeah.
Hakuna lisilokuwa na, hakuna lisiloshindikana.
Kilicho na mwanzo na cha Mungu alichopanga Mungu akipanguliwa kitenganishi, si ndio?
Kinakuwa na mwisho. Yeah.
Yeah.
So talk to your people. Lemo, acha nimshikie. Talk to your people.
Waongeleshe.
Niseme nini?
Ambia tu watu umerudi nyumbani nao.
You are back. Like you never left.
Yeah, I'm back.
You are back.
Yes.
Yeah. Unarudi kwa nyumba, tuenda na wewe?
Si ni leo kwani anarudi wapi?
Kwani tena mnarudi wapi?
Leo sina ni
Ala.
Wewe tusikuwa tumekuja hapa alafu tena kumbe hamjamaliza story.
I'm still children.
You are still children.
Au amwendi na yeye?
I'm still children.
Aiwe.
By the way, anatetemeka like ameogopa.
Kwa nyumba tafadhali kuna penye mnahitajiana.
Sisi hatutakuwa.
Yeah, so guys, by the way, nilikuwa nimewaambia kuna nita introduce my new girlfriend. Yeah, mi kwangu saizi Brolin namchukulia kama like but ni, you are new kwangu saizi.
Hata wewe ni new.
Cause yeah, hata mi kwako mi ni new.
Sasa muonane kama new.
Cause vitu zote zenye zimekuwa huko hivyo tufute, tusahau na kila kitu ambayo imekuwa pale nyuma. Hizo accusations zote zile zilikuwa hizo mbichi na mbivu tuzitupe zote pamoja. I don't think kama tunafaa kuwa any explanation cause everything iliisha, si ndio? Everything iliisha na kama umenisamee sasa tena kuna kitu ingine kweli? Kama umenifanya nini? Umenisamee ama hujanisamee?
Na kukua hapa
Umenimiss? Ngoja, umenimiss? Umenimiss? Nimekumiss pia. So guys, by the way, so I think sasa saizi Brolin amerudi kwa family. Yeah, na nafurahia. Nafurahia sasa tena kuwa tena na Brolin tena. Bwana, kuna vitu nilikuwa nimemiss. So guys, ni hayo tu. Ni stay tuned. Hii channel inabaki hivyo hivyo. Ramsey and Brolin family. Wale ambao mlikuwa mnataka ibadilike, haiendi mahali.
ibadilike. Hey, wenye walikuwa inbox, obvious we know.
Na nataka uende uniambie tukifika kwa nyumba.
Huwezi haribu ndoa. Hiyo stupid motherfucker.
Nikifika kwa nyumba, unajua mijeledi kwanza, alafu niambie wenye walikuwa na kuadvise tuachane. Sawa?
Hata wewe useme wenye walikuwa wamekuja inbox.
Hata mimi nitakwambia wenye walikuwa wamekuja ni sawa.
Tulikuwa tumehack simu yako, WhatsApp yako.
Umesikia? Nyo? So guys bana, mimi nafurahia tu tuende na bibi kwa nyumba leo napikiwa ingoho.
Hebu tudance kidogo bana, mgeni ameenda. Hebu mbebe kwanza.
Nataka nijaribu.
Hapo amekula.
Ah,
Ah ah.
Hapo amekula. Acha amekula.
Sikuwa nimekula.
Kweli.
Hapo amekula.
Lakini yenyewe hata venye anakaa.
Ona kijana vile hapo.
So guys, by the way, penye niko hapa na shake shake, sijui mbona.
Amepungua bana.
Niko na furaha by the way, nafurahia by the way, nasikia fiti. So the thing tu yenye iko tu ni saizi wacha tujue njia moja hivi yenye tunaenda. Tusijue hivi na hivi na hivi. Saizi makosa penye nilikuwa nayo mimi nasema ilirekebisha anything yenye nilikuwa nimefanya. Nimefanya mbaya.
Hebu sasa kuna tu hamjafanya.
Utacha kucheat.
Wewe acha kusema hivyo, watu watasema na chini kuja nikutengeneza alafu ni kiss.
Atiana?
By that ni kiss, si ndio?
Amesema kitu.
Hebu hiyo ndio kitu tunangoja ba.
Leta.
Kama amenisamea ni kiss.
Kiss.
Si ati demand bro, ni ukuwe mpole upewe.
Sijadima, ni wako, ni wako.
Mbona unakuwa dictator?
Oh, sawa.
Hebu mfanye, hebu
Relax.
Yes.
mkiss bana. Sasa
Tujue wenyewe
2 months, almost 2 months si kitu rahisi.
2 months ama 3.
ni kuvutana tu hapa na pale.
Yes, unaona 3. By the way ni 3.
Hapana we.
Hebu mkiss.
Hebu mkisiane tuangalie huko.
1 2 Three.
Ramsey amemiss hizi vitu.
Ngoja.
Hadi umesahau?
Ramsey amemiss hizi vitu, bro. Usifiche wewe.
Ah, simama hivi.
Hiyo. Cameraman, finya hiyo kitu. Wewe ni kiss kama romantically.
Kwa nini unanigombanisha?
Ah ah. Ana ile ya serious lakini.
Aya.
Usinishuni kama shavu.
Mbona unataka kunishika?
Lakini mbele ya kamera ni ngumu hata kama ni bibi yako.
Na msifikirie ni ile ya kufanya hivi 1 minute.
Ai.
1 minute.
Hapana.
Hii hamwezi tuweka hapa hivyo bure.
Na Brolin usitupatie mgongo. Nataka waone simama hivi.
Simama hapa.
Mbona mna force?
Hapa.
Hatu force.
We are not forcing.
Mbona mna force? Mnisamehe. Mama Chimia amerudi.
Mko funny aje.
But then nilikuwa nimekumiss. Nilikuwa nimekumiss videde kuja nikukiss.
1 minute.
Weke mimi tuache kuangalia.
1 minute. Oh, acha niangalie kwa time. Kuna 50, so we go.
Uh-huh.
Mpaka 52.
Let's go.
Imetosha bwana.
Mnaogopana hivi?
Mambo inachemka.
Jawa. Hapa bwana ulikuwa umemiss bibi yako alafu anaanza kukupatia mate. Unajua mzee mfupi ajuangu kwa wapi? So vitu zinaweza enda shwe. So
So you know, mmetushika na akili, ati mmekiss, but ni
Mjamaliza hiyo kitu.
Tumekiss.
sawa. We don't want to force.
Brolin hajaongea kitu.
Lazima aongee. Wewe ndio uko naye karibu.
Hebu ongea.
By the way, hebu ongea, umenyamaza
Nasema
Hebu ongea, umenyamaza sana.
sana.
niseme nini
Anything about today?
Ah, sema tu lakini.
Hii ndio day si tulikuwa tunangoja and we are here, so tuambie kitu tafadhali.
Sema hata you are back.
about today?
Yeah.
I'm happy.
Tell us about that.
Kuna wale watu nilikuwa nakwambia ukirudia Ramsey,
Nyamaza. Thank you. Brolin, your time.
Like sasa mnataka niseme aje?
Hao watu walikuwa wamekumiss.
Like for today I'm just happy. I also miss them.
Okay.
And hadi hata nawaogopa.
Naogopa wa
Ndio huyu mwanaume wako hapa.
Yeah,
waambie wale wenye nilikuwa nakwambia ukinirudia wanakuita ng'ombe na umbwa. Wa address.
So uko ready, si ndio?
Uko ready kuitwa umbwa na ng'ombe?
mbona waniite umbwa?
Juu umenirudia mimi kishagara kwa chenye ulikuwa unatenyo sijui kile hakieleweki. Walinitusi venye wanaweza lakini baby thank you, you are my happiness.
Like okay, mistakes hufanyika but
solution iko sawa.
of course hakunanga kitu haina solution ama hakunanga kitu haina mwisho. As long as ime happen, lazima we find a solution for it.
True.
Na we did that. Na that's why we are here today.
Oh.
Yeah.
Nice. Sitaki uongee mingi kupita hapo tafadhali. Mkubwa.
Mimi kitu naweza sema tu one thing nafaa tujue, by the way beba amesema hapa hivi mistakes hufanyika na wanasema hakunanga refu lisilokuwa na mwisho. Unaona? Na kwa hii dunia hakuna mwenye amekamilika. Unaona? Ya kila mtu tumeumbiwa madhaifu. Kila mwanadamu ako na madhaifu. Leo utakosa, but ukipata mtu mwenye anaku understand, mtu anakupenda na ataku understand. Unaona? Ama mtu anakuelewa pia atafanya nini? Kuelewa ndio ku understand tu, si ndio?
Yeah.
Yeah, so mimi nasema tu baby thank you for nini? For coming back in my life. Mimi niseme tu kuanzia leo ndio kinawaka. Yaani mapenzi moto moto.
You know, like today we are starting afresh.
Tunaanza new.
Yeah.
Okay.
Whatever happened, happened na ikapita. So from today we are starting afresh. This is a new journey. We begin again. Like for wale watu wako in love, they know these things happened, but it depends na wewe mwenyewe. If kama mlikuwa mnapendana like for real, lazima mtafind solution.
Yeah.
And for us, I think it was for real thing. And here we are, na tulipata solution for it. So it's a normal thing. So wale wa matusi, this is a normal thing. Not unless you're not a human being.
Kitu naweza sema watu wa maionana uchi wakajifunika blanket moja, usiwa advice, wache wenyewe waji advice. Thank you for your time.
Thank you so much guys, and leo we are just happy. This is what we were really waiting for. Na nataka tu ku appreciate by the way for the decision yenye mmemake, sababu finally watu wanapendana ndio wanajuana, si ndio? And pia sisi tulikuwa tunataka hivyo. I'm very sure hata kuna watu hapo nje walikuwa wanataka si warudiane tu vile wanakaa poa, mnakaa poa pamoja sana.
Sure.
Yeah, and mimi naweza waombea tu all the best.
Vitu zikuwe sawa.
Thank you.
Okay guys, for me kitu naweza sema we are so happy. Na si eti kutopost hatujakuwa tukiwaongelesha nini nini. We are those friends that we have been close to them. Tumekuwa tukitaka sana warudiane because after all nini kukosana kuko kwa ndoa and kukosana ndio kukuwa na nguvu, you see. So me what I'll tell you is that congratulations kwa hii kurudiana and at least you've learned your mistakes now haitajirudia. Unaona, saizi mmejua penye hamwezi kosana mfikishiane. Una get na listening out from outsiders, awe wa matusi watusi tu, bora ya maisha ni yenyu nyinyi wawili. Yeah, congratulations. Tunajua sahii sasa tutakuwa maprank sasa zitawaka kuwaka, mambo yaendelee, isikuwe kama kawaida but ikuwe more than kawaida.
True.
Yeah. So me, I just wish you all the best and I'm happy for you guys, and you know that.
Yeah, thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you guys. Thank you for being here. Thank you for coming. Kemi anasemanga we really appreciate. So kitu tunasema tu ni now Ramsey and Browlyne family ndio hii bado ime maintain, haijaanguka, na tuna ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu by the way. So the thing ambayo tunaweza tu kuambia tu ni support us by subscribing. Tufikishe 100K subscribers. Leo nimeomba wengi 100K subscribers ya family endelee kugrow at least. Wale watu wenye tulikuwa tunafanya nini? Tuna inaitwa
Good
Wenye?
watu wenye mtu akikuiga, yani mtu
Oh, for those who are looking up to you.
Wenye tulikuwa wenye walikuwa na look up to us. Yeah.
So mi nasema tu poleni kwa mistake zenye zilitokea, lakini promising that haitajirudia tena.
Yeah.
Ya hizo zote tumeziacha kwa huo mwezi ambao umeisha.
Yeah.
Hiyo ni mapepo, tuko kwa mwezi mwingine. So yeah, cause hii video inarekodiwa leo ni date 2.
Mwezi mpya na mambo mapya. We live positive vibes every day.
Yeah.
Yeah, leo ni date 2. So hoping for the best na hoping for happiness.
Mwezi wa nane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. So guys, bye. Thank you for being here. Till next time.
Bye.
Bye.